Kama kuna mtu anahitaji kuretire as soon as possible kwende nyumbani, ni mtu anaitwa Francis Atwoli. He is the reason why we are being taxed. Hizi mataxes mingi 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 mingi, mambo za housing, mambo za SHA, and we already pay 30%. Guys who earning 500,000 are paying 35%. That tax is enough to cater for all our needs. Lakini sasa serikali wakakuja kuongeza vitu za housing na hata hatujui kama hiyo nyumba tutaipata, wakaongeza mavitu kama medical, which is a social responsibility of the government from our taxes. Lakini mtu wako hapo anaitwa Atwoli ako 70 sijui 6 ama sijui miaka ngapi. He has been there ages and ages, amekuwa kama museum huko. Akwende retire huko na wajukuu wake. Eh? He should be representing retirees. Guys who are retiring at 50, 55. Yeye ndiye anafaa kuwa represent. He's overdue to retirement. Kazi ni kuauction Kenyan workers. Yawa. Umekaa mahali, and that is why I always say within the first 3 years, if you are supposed to make any change, you can make any change. Hata president, within the first 3 years, kama ni mtu wa kuperform ni kuperform. Kama huja perform hauwezi, hata upatiwe miaka 20, upatiwe miaka 1000, hauwezi. Because when you're energetic in your first 3 years or something or 4 years, but if you cannot be able to perform those, hata upatiwe miaka 100 hauwezi. Hata mtu kama Atwoli akwende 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 retire, please go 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 go. The Kenyan workers don't need you. Retirees ndio wanakuhitaji, hata wewe ndio usaidie the plight of retirees. Viva.